Leo hii ukitaka ujue mfumo wa klabu ya soka Simba ni wa hovyo. Unadhani haya makundi yote yanatokana na nini? Kila kiongozi ana genge lake. Nenda kamlipue fulani, nenda kamlipue fulani, nenda kamlipue fulani. Hamuwezi kujenga timu. Sawa? Kwenye miti mingi unakosa wajenzi, ndio hiki. Hawa wataendelea kuteseka. Simba itaendelea kufungwa na Yanga sana.
Nadhani pale kinachokwamisha Simba wasibadili viongozi ni nini? Ni kwamba hamna mashabiki ambao wanauelewa na mpira au nini ambacho kinawakwamisha?
Mosi, kuna kuogopana kwa sababu katika kuzalisha madudu mlikuwa pamoja. Akiondoka mmoja ukisema atoke, atakwenda kukuumbua mahali. Kumbuka huu mchakato wa mabadiliko wa Simba Sports Club kwanza ulipelekwa haraka sana na ulikuwa na madudu ya kutosha. Kwa yule ambaye aliinjinia katika mchakato huu uanze, ukimuondosha atakwenda kuibua madudu ya mtu ambaye amebaki. Maana yake nini? Simba kuna kila sababu ya kuweza kufanya usafi wa watu wote, kuanzia mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, viongozi wote wa wanachama na wajumbe wa bodi wote piga chini, wote piga chini. Lakini vinginevyo Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Kauli yako hiyo kama ya GSM
Unafina kutania? Yaani ili Simba wakae sawia, cha kwanza wanahitaji misimu miwili bila kupata chochote, wakati wanajenga uongozi wao madhubuti na kufanya usajili wa maana, ili mwekezaji yoyote ambaye atakayetaka kuja kudhamini ndani ya klabu ya soka ya Simba apewe mkataba. Bwana we, mkataba wa kudhamini kwa value yetu sisi kwa msimu mmoja bilioni 3. Sawa? Wanachama waweke, waambiwe ukweli. Jamani, tumempata Matole, si ndio? Yeye amekuja kudhamini, mkataba wake tumekubaliana wa bilioni 3 kwa msimu huu mmoja. Wanachama, mkataba wetu ni huu hapa. Ili Matole akizingua, si ndio? Hajafuata vipengele vya mkataba, mnampiga chini au mnakwenda kumfungulia mashtaka kwa sababu uwepo wake yeye pale amezuia mdhamini mwingine kuja. Hamwezi mkafanya kazi kindezi namna hii, si ndio? Leo wana Simba logo yao imebadilishwa. Wanaelewa kwa nini logo imebadilishwa? Timu ishauzwa hiyo.
imeuzwa.
She, logo imebadilishwa. Wanachama wameambiwa sababu. Ibidi wajue, je, timu imeuzwa au nini kimetokea? Sababu za kubadilisha logo ya klabu ni nini? Na kukumbusha, wakati Young Africans wako wana mfadhili wao Mohamed, wana mfadhili wao Yusuf Mehboob Manji aliomba aikodi logo ya Young Africans miaka 10. Mnakumbuka? Yanga akasema tutaki, hatucheki na wowote. Kafanya shughuli nyingine, anzisha timu yako Manji. Unaelewa vizuri? Leo logo ya Simba imebadilishwa. Mnajua kwa nini?
Wanasema ni maboresho.
Wanachama waulize maboresho yanahusu nini? Kwani logo inaharibu nini pale? Logo ile inaharibu nini pale? Ndio tuulizane hapa. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tukisema tunaonekana kama natafuta chokochoko. Ndio maana mara zote nasema acha waendelee na ubishi wao, ila Yanga bingwa. Basi.
Kuna taarifa ambazo zinapita zinasema kwamba kocha wa Simba amesema kama asipotimiziwa mahitaji yake, kwa maana ya wachezaji ambao aliwahitaji ili apatiwe, kwamba kabla ya pre-season kuanza huenda akawa sio sehemu ya Simba. Hii itakuwa vipi kwa kocha Fadlu Davids?
Kwanza lazima viongozi wa Simba wajue kitu kimoja. Fadlu Davids ni kocha mmoja mzuri sana. Na ni kocha ambaye ametumia akili sana msimu ulioisha kutokana na wachezaji wa Simba aliokuwa nao katika msimu uliomalizika. Laiti kama angekuwa ni kocha mwingine ungaunga mwana, huyu kocha angeshaondoka kwenye msimu uliomalizika. Lakini Simba ameshindwa kujua kwamba na kocha wa aina gani. Huyu kocha alikuwa anateseka sana, kutumia akili sana. Huyu kocha alikuwa na kikosi kama ilizi ya mganga, ikipotea mtoto kafa msimu uliopita. Unaelewa vizuri? Lakini nitasikitika kuona kama watashindwa kumpatia wachezaji ambao ni sahihi. Nini maana yake? Fadlu Davids anaweza akawa ni kocha ambaye aidha wa kwanza kuondoka katika msimu ujao, wa kwanza katika msimu, Utakapoanza, au akawa ni kocha ambaye anateseka sana na kikosi ambacho kitachokuwa ni unga unga mwana. Kwa nini? 10% inaigharimu sana Simba. Kila mmoja anataka kuleta wachezaji wake. Hii itawaumiza Simba. Huwezi kuliona leo. Hakuna msimu mgumu kama msimu ujao. Kwa sababu Young Africans washajua uhuni wote ambao ulikuwa umeshafanywa msimu huu. Wategemea nini? Kama Yanga imebaini madudu haya mwishoni mwa msimu, Yanga wakianza ngadu kwa ngadu kwenye msimu, wanafuna toboa. Alafu kibaya wenzako wanakwenda kufanya usajili wa wachezaji ambao ni bora zaidi kuliko wewe. Ni anguko kwa Simba. Leo na washabiki ambao hawaamini kwamba Yanga ilikuwa iko bora kuliko Simba. Kitendo cha Young Africans kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo mbele ya Simba na kitendo cha Young Africans kuifunga Simba nje ndani, yani kuigonga nje ndani. Maanake ligi kuu soka Tanzania bara ni ligi bora kuliko kombe la shirikisho ambalo Simba imefika fainali.
Watakuelewa kweli?
Huwezi kunielewa, ni akili zako, lakini ambaye ananielewa aje, ambaye ananielewa mifano iko wazi. Simba na Yanga zilipokutana msimu imekuwaje? Si umefungwa wewe? Na imezidiwa kila kitu na Young Africans, si ndio? Sasa nini maana yake? Yanga imechukua vikombe vyote vinne. Yaani imetetea vikombe ambavyo Simba ipo.
Bana, Young Africans tayari mpaka sasa wachezaji ambao wanaonekana kusajiliwa kukamilishwa kwa usajili ni kama watano hivi, na tayari imetangazwa kwamba wanafanya kitu cha tofauti mwaka huu, msimu huu, kwamba usajili utakaofanya utakuwa ni wa kiwango cha hali ya juu. Pengine kwa kauli aliyozungumza Engineer Hersi Said kwamba matumaini yao ni kufika katika hatua ya makundi. Hii ilikuwa ni sahihi kuzungumza hivyo au itakazungumza labda pengine wafike nusu finali?
Kusema kufika hatua ya makundi kwa Young Africans mimi sioni kama ni kosa, kwa sababu kila mpango unabadilika baada ya mpango mwingine kuwepo. Nachoweza kukisema ni mbaya sana kuwa na deni ambalo huna uwezo nalo. Na kuhusu wachezaji ambao umesema ni watano, mimi ninawasubiri. Ukweli Young Africans ligi ya mabingwa ilifeli kutokana na mapungufu ya kikosi chake, na wamekiri wazi kwamba watakwenda kuyaboresha. Kwa hiyo kama watakwenda kuboresha, unajua mimi sitaki zile kiki za kipuzi kulingana na hali halisi ya joto la usajili katika soka la Tanzania. Si fulani kaja, si fulani hajaja, fulani a. Mimi najaji kwenye pitch. Wewe leta unaowajua wewe. Ila mimi nikimwona tu mchezaji, huyu ni bomu la machozi, huyu anafaa, huyu hafai, nitakwambia. Lakini kwa sasa wao wamesema wanakwenda kufanya usajili mkubwa, na mimi nausubiri chuma nione, je, ni usajili mkubwa? Na kama wakifanya basi hakuna shida, kwa sababu ukiangalia mpaka dakika hii kikosi hiki cha Young Africans walichokuwa nacho ligi kuu kinasumbua na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama wanakwenda kuongeza wengine, basi na mimi nawasubiri hao wachezaji niwaone. Lakini mimi sio mtu wa kusasi fulani nakuja si tetesi za ovyo ovyo. Hapana. Tetesi ziko Ulaya. Afrika ni uhuni tu. Afrika ni uhuni tu. Na ndio maana wengi sana wamejishushia heshima kwa sababu ya haya mambo. Kwa sababu bado tupo kwenye amacha, hakuna uhalisia wa taarifa. Lakini Ulaya ukisikia fulani kwenda sehemu fulani ipo. Fulani anamalizana unajua kweli. Lakini kwetu hapa ikitokea ni kwa mbinde kweli kweli yapo, lakini sijataka kujikita mimi sana kwenye tetesi. Ila mimi nimejikita kwa mchezaji ambaye umemleta. Amekuwa galasa, amekuwa bouncer tu uwanjani. Nitakayemsema kwamba huyu ni bouncer, huyu ni galasa, nitasema. Lakini kwa sasa nasubiri kuona kwamba usajili ambao ameusema Young Africans, je, utaendana na mahitaji yao? Na kwa hivi sasa wanapaswa sana kufanya usajili kulingana na mahitaji ya kikosi. Kwa sababu lazima kuna maeneo inabidi yaboreshwe, eneo la Mudathiri, eneo la beki wa kulia ambaye ukimwangalia Kwasi bado hajakaa sawa kutokana na majeraha yake na maeneo mengine mengi. Bado ya Dr. Khalid Aucho hata kama atakuwepo, lakini lazima awepo mwingine. Bado Young Africans wana changamoto ya kumpata kiungo namba 8 ambaye mwenye ubora wa kuifanya timu itembee kisasa, kiungo namba 10 wa kisasa mwenye spidi, mwenye kuweza kufanya maamuzi. Yaani pindi ambapo timu inapokwenda kushambulia, mpira ukiwa kwake aachie on time. Kuna kile sababu ya kufanya maboresho katika maeneo yao.
Yes.
Wewe ndio ulizungumza kwamba Faisal Salum ni 100 100 kwa upande wa Young Africans msimu huu. Pengine tuendelee kuamini maneno yako au tubadilishe?
Ambacho nilikisema Faisal Salum kwa mujibu wa mkataba wako na mkataba miwili. Mkataba wa Faisal na Azam, mkataba wa Azam na Yanga. Sikusema mia mia. Ila nasema ipo mikataba hii. Mkataba wa Faisal na Azam, mkataba wa Yanga na Azam dhidi ya Faisal. Faisal hajatoka Yanga free agent. Sawa? Yule ametoka Yanga Africans akiwa na mkataba. Kwa katika mkataba kuna kila sababu ya kuweza kuboresha mikataba. Bwana huyu akitoka hapa tunapata cha kwetu. Akitoka nje ya nchi tunapata cha kwetu ambacho kina asilimia fulani. Ndio ambacho nilikisema. Sawa? Kwa maana hiyo ni kwamba katika mazingira yetu ya Tanzania ni ngumu kuona leo hii Faisal akauzwa bilioni 3 au bilioni 2. Bado. Bado. Yaani Tanzania hapa klabu imnunue mchezaji bilioni 2. Hiyo itakuwa ni hujumu uchumi. Bado hajafikia level hiyo. Bado hatujafikia level hiyo ya kusajili mchezaji bilioni 2 nchi. Sio kweli. Kwa sababu kama akiuzwa hapa ndani, sawa, maana yake ibidi Young Africans ipate mzigo bilioni 1. Sawa? Maana yake kama akiuzwa nje, maana kuna asilimia fulani ambayo inabidi Young Africans waipate. Na hiyo mikataba ipo duniani kote kulingana na makubaliano kati ya taasisi na mchezaji. Ili asielewa atakazungumza wote walisikia, lakini mimi nimeona kabisa mkataba wa Faisal. Mkataba wa Faisal nimeuona. Mkataba wa Azam na Yanga nimeuona kwa macho yangu. Jichanganye, ingia kwenye mfumo. Ala, mimi sina kuelekeza. Wewe umesikia naenda Simba? Sawa. Maana wa influencer wa Simba ni mabingwa kuvalisha wachezaji ambao hawajasaini mikataba kwenye klabu yao. Ni mambo ya kishamba. Wamemvalisha Robi Manzoki, wamemvalisha Dr. Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, wamemvalisha Maxi, wamemvalisha Azizi, wote wao watano. Hola. Maana yake nini? Jamani, nyie influencer hamjishtuki? Yaani kuposti vitu vya uongo kwenye klabu yenu, vya klabu yenu. Maana yake mnaichafua klabu yenu. Klabu yenu haina ubavu kuchukua Pacome, mmeshamvalisha jezi ya Simba. Hadi mambo ya kishamba. Klabu yenu ilikuwa haina uwezo wa kumchukua Azizi, mmemvalisha jezi. Lengo tu propaganda za hovyo. Kiko wapi? Mtaendelea kugongwa, kugongwa, kugongwa. Naambia ni kweli. Kwa hali inayoiona wataendelea kugongwa haswa. Au na walikuwa na deserve kugongwa mara 5. Na wataendelea kugongwa, kugongwa, kugongwa. So wamesema wao wenyewe na mimi nawanukuu kwamba Simba imegongwa mara 5. So wamesema wao wenyewe. Kwani nimesema mimi maneno yangu? Na mimi nawanukuu. Na mimi ni mwandishi, ninanukuu walichokisema kwamba wamegongwa mara 5. Kwa haya ninayoyaona wataendelea kugongwa sana sana.
Bwana, malizia na hili bwana. Wamesema sana kuhusiana na tetesi za kocha ambaye anasema Yanga watamchukua. Wanasema Yanga wamepigwa. Pengine kwa wewe kama mwanamchezo ambaye umefuatia mpira kwa muda mrefu, namna ambavyo umefuatia story yake huyu kocha ambaye anasadikiwa kwamba atakuwa Young Africans, ni kweli pale Yanga wamejilipua?
Ninachoweza kukisema, player making system. Wachezaji ambao ni bora wanatengeneza mfumo bora kabisa. Wala hawahitaji makando kando kuweza kusubiri kama unga wa ngano ambao umepigwa mila. Sawa. Simba walimpata kocha Fadlu Davids. Alikuwa na rekodi gani Afrika? Sasa amekuja kufanya kitu Afrika dhidi ya Simba akiwa pamoja na kikosi cha Simba. Why not ishindikane kwa Yanga tuseme Yanga Africans imepigwa? Tuwe na subira, ngoja kocha aje aanze kazi. Kama Yanga Africans itawini madili ya wachezaji ambao wameona wao ni bora, huyu kocha itakuwa ni kitonga tu ganda la ndizi, ni kuteleza. Tena huenda kocha ambaye akaja akawafunga tena Simba. Amini ninachokwambia. Unajua ni aheri udili na mambo yako kuliko kudili na mambo ya mtu mwingine. Yaani hawa kinachowapoteza Simba ni kudili na mambo ya Yanga. Ni kudili na mambo ya Yanga. Yaani leo wana Simba ndio wanajua koseo kibovu baada ya kufungwa na Yanga. Hapana, hii timu ilikuwa mbovu siku nyingi. Yaani baada ya kufungwa na Yanga ndio kelele zimekuwa nyingi. Lakini hapo mwanzo wakati nawaambia kelele nyingi huyo chawa sawa. Kiko wapi? Kiko wapi? Wengine mpaka influencer wa Simba Huyu mchambuzi njaa. Sawa? Na nyinyi mnavyoendekeza njaa kwa Mo, na mnajua kabisa klabu yenu bado haina mfumo bora. Acheni mambo ya kishamba.
Bwana.
Ewa, mimi nawachana live tu. Wewe unalisema na mimi anapita mle mle. Ila wewe mvumilivu tu. Mimi maneno kusemwa ni kawaida. Si ndio? Mimi maneno kusemwa ni kawaida. Ila mimi nikija kusema usinune. Ujipange vizuri kabisa. Na hapa naamua nizungumze kwa busara nzuri kabisa kwa sababu mimi ni kijana ambaye najitambua. Ewa. Yaani ukiona usemwe huna jambo jipya.
Bwana ngagamiza.
Yaani ukiona unasemwa wanakukubali. So amenipandisha mpaka kwenye akaunti zao ma influencer wa Simba. Yes.
Bwana.
Kwa mimi nawapongeza wadili na kikosi chao, waacha mambo ya kihuni. Kwanza kuvalisha valisha jezi wachezaji ambao hata hawajasaini ndani ya kikosi chao. Mwisho wa siku short hizo. Walipokuja kina Baba Karisari, oka mkaba Ronaldo. Kwa hiyo kapotea hapa, Yanga kawa bingwa. Baba Karisari hoi. Sajili nyingine za hovyo na ni laani kuanzia leo. Haya masuala ya kusema ni usajili wa ndani, mchezaji mzawa kimekwenda kimerudi. Haya wote wanaachwa. Huo usajili wa ndani unakucheza mashindano gani? Kuna mashindano special kwa ajili ya mashindano ya wachezaji wa ndani. Hata kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Chani hawamo. Mimi nakwambia all in all, Young Africans ninaiona kuwa bingwa tena msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Assalamu alaikum.
Shukrani sana.